Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, baada ya siku ya jana ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika katika mzunguko wa 30, nikiwa na maana timu zote 16 zikisimama katika msimamo wake, huku machampioni Young Africans wakitwaa kombe la ligi hilo la mwaka 2021-22, nikiwa na maana msimu umemalizika, lakini bato kubwa ilikuwepo kwenye eneo la ufungaji, nikiwa na maana nani ambaye atatwaa kiatu cha ufungaji bora, na ikajulikana jana mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Geita Gold George Mpole akatoa kiatu hicho kwa kufunga magoli 17 katika season nzima, nikiwa na maana kwenye msimu mzima. Baada ya mchezo kumalizika, baada ya ligi kumalizika, George Mpole akatangazwa rasmi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, nikiwa na maana akiwa na magoli 17, huku mpinzani wake Fiston Mayele akiachwa akiwa na magoli 16, lakini Fiston Mayele yeye alikuwa ana assist 5, huku George Mpole akipiga pasi za mwisho 4. Sasa bwana, likazua mambo mengi sana jambo hili. Hii ni kutokana na Fiston Mayele kukataliwa bao lake, lakini watu walikuwa wanasema offside, wengine wakawa wanasema sio offside, lakini kwa marejeo ya picha ilikuwa inaonyesha kwamba sio offside, na kama Mayele angekubaliwa lile bao basi Mayele angetangazwa kwamba ni mfungaji bora. Baada ya usiku kupita, nikiwa na maana baada ya muda kupita, Fiston Mayele akaandika ujumbe kupitia Instagram account yake. Ujumbe huo ulikuwa ni unaenda moja kwa moja kwa mfungaji bora, nikiwa na maana mtu ambaye ametoa kiatu hicho cha mfungaji bora, nikiwa na maana mpinzani wake George Edward Mpole. Ujumbe huo bwana unasomeka kama ifuatavyo. Kwanza akamtagi George Mpole, official George Mpole, lakini akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba nichukue nafasi hii kutoka ndani ya moyo wangu kukupongeza kwa jitihada zako kufanikiwa kuwa mfungaji bora kwa kufunga magoli 17 katika msimu wa mwaka 2021-22 na kutakia kila laheri. Huo ni ujumbe wa Fiston Mayele kupitia Instagram account yake akimwelekezea George Amani Mpole ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara 2021-22. Sasa akimtakia heri, lakini pia akimwambia alipambana kwelikweli kutoa hicho kiatu. Lakini baada ya hapo sasa msemaji wa kikosi cha Young Africans Haji Sunday Manara naye pia akadokeza kitu kuhusiana na kiatu cha ufungaji bora, nikiwa na maana kupitia naye ukurasa wake wa Instagram akaandika jambo juu ya George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele. Aliandika barua ndefu kweli kweli ambayo ilikuwa imebeba dhumuni la kumtakia heri, lakini pia kumpongeza George Mpole, lakini pia kumwambia kitu Fiston Mayele. Ujumbe huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Msimu wa mashindano kwa vilabu nchini huanza katika mechi ya ngao ya jamii kama bodi ya ligi ilivyoeleza juzi kwenye press conference yake, na huu ndio utaratibu wa dunia nzima. Mechi ya Charity Shield ndio hufunga season, na nchi yetu kuna mashindano makubwa matatu rasmi kwa msimu yanayosimamiwa na TFF pamoja na bodi ya ligi: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Lakini Manara aendelea kuandika kwamba msimu huu ambao umekamilika Jumamosi katika finali, unakamilika Jumamosi katika finali, umekuwa una ushindani mkubwa hususan kwenye kuwania kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora. Lakini Manara pia anaendelea kuandika ya kwamba hakuna ubishi, George akamtaja hapo George Mpole ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC ikiwa amefunga jumla magoli 17 sambamba na assist 3, huku pia alifunga jumla magoli mawili kwenye Azam Sports Federation Cup. Kwa hesabu hizo Mpole anahusika kwenye magoli 22 kwa msimu mzima wa 2021-22. Tumpongeze George Mpole kwa kushinda tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Mshindani wake wa karibu ni Fiston Mayele ambaye kwa msimu huu amehusika kwenye mabao 24 huku akiwa na nafasi ya kuongeza zaidi idadi ya namba cause atacheza mechi ya fainali Jumamosi ambayo mshindani wake George Mpole hatocheza. Akaandika pia chini yake hapa Manara ya kwamba data ni hizi hapa, magoli ya NBC Premier League nikiwa na maana ya Mayele ni 16 na assist zake 5, huku akiweka ya Azam Sports Federation Cup nikiwa na maana kwenye kombe la FA ni magoli mawili bila assist. Manara pia anaendelea kuandika ya kwamba so George Mpole ni mfungaji bora wa ligi kuu na Mayele ni mfungaji bora wa msimu wa 2021-22, kozi amemzidi Mpole kwa namba. Fact huwa hazibishiwi kwa kelele bila hoja. Duniani Kote hakuna mfungaji bora wa ligi husika na mfungaji bora wa msimu, ukibisha meza boga. Lakini pia mwishoni kabisa Haji Manara akaandika kwamba once again hongera wote Mayele na Mpole. Kwa Mpole umewapa kikombe chao cha msimu Makolo. Ukinuna natuma barua ya ruhusa ya Ben inayoanza leo bila ruhusa yenu. Huo ni ujumbe ambao aliandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akitaka kuonyesha kwamba Fiston Mayele yeye ndo mfungaji bora wa season, lakini George Mpole yeye ni mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kulingana na data ambazo ameziandika hapo. Lakini mtazamaji wa Bona TV, kama unavyotazama huo ujumbe wa Haji Sunday Manara, kwanza alikuwa anampongeza George Mpole, lakini Fiston Mayele pia akawa anampongeza ndani yake, lakini alikuwa anatanabaisha kwamba utofauti wa George Mpole pamoja na Fiston Mayele ni kwamba Fiston Mayele yeye ni mfungaji bora wa season nzima, ni kwa maana ndio mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kuliko George Mpole akifunga magoli 24, huku George Mpole yeye akifunga magoli 22 katika season nzima kwa mujibu wa data za Haji Sunday Manara, na huku akimpa nafasi Fiston Mayele ya kuendelea kuongoza zaidi kwa sababu siku ya Jumamosi atakwenda kucheza fainali ya Azam Sports Federation Cup na Coastal Union. Na mwishoni hapo amesema kwamba kama utakuwa unabisha basi atatuma barua ya ruhusa ya Ben, na inaeleka kwamba Young Africans kwa siku za karibuni wanahusishwa na kumsajili mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, na mzungumzia hapa ni Bernard Morrison. Na hapo Haji Sunday Manara alikuwa anatanabaisha akisema kwamba hizo ni fakti zake binafsi, na kama unabisha basi watatuma barua ya Bernard Morrison. Na nikwambie tu Bernard Morrison kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam na anasubiri tu kutangazwa ndani ya kikosi cha Young Africans ama katika timu yake mpya ambayo atakuwa anaitumikia katika msimu ujao. Yes, hayo ndio ambayo yalijiri katika siku ya jana ambapo ligi kuu baada ya kutanabaika usiku wa jana, Fiston Mayele pamoja na msemaji wa kikosi cha Young Africans walikuwa akimpongeza George Mpole, lakini pia huku Haji Sunday Manara akimpongeza Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mpinzani wa karibu na George Mpole. Je, mtazamaji wa Bona TV, uliwahi dhani kwamba George Mpole anaweza akawa mfungaji bora mbele ya Fiston Kalala Mayele? Nadhani ilikuwa ni fikira ambazo watu wengi walikuwa hawafikiri hivyo, ni kwa maana walikuwa kizani ni mshambuliaji wa kawaida kawaida, kwa sababu George Mpole ni kwa muda mrefu amekuwepo katika soka la Tanzania, lakini msimu huu amefanikiwa kutoa kiatu cha ufungaji bora. Lakini pia unaona wapi jicho lako katika wafungaji bora wa hapa nchini Tanzania, ni kwa maana kwa wachezaji wa ndani? Je, ni kukua zaidi kwa sababu msimu uliopita tulimshuhudia John Raphael Bocco naye pia akiwa mfungaji bora wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Hongera sana George Mpole, kwa heri ligi kuu soka Tanzania bara 2021-22 pamoja na mashindano yote ambayo yanakwenda kukamilika siku ya Jumamosi. Mimi ni James Ebo, tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.